Naomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma.
Wakati mzozo wa kivita ukiendelea kati ya kundi la waasi wa M23 na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali inazidi kuwa mbaya huku risasi na mabomu yakiendelea kurindima katika mji wa Goma na kuzua hofu miongoni mwa Watanzania 43 wanaodaiwa kuwa katika eneo la Jambo Safari jirani kabisa na uwanja wa ndege wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hatuna mtu wa kutusaidia hapa kututoa hapa. Naomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu kuna jeshi la UN hapa.
Kwa mujibu wa video inayosambaa katika mitandao ya kijamii hususan WhatsApp, huku ikionyesha eneo la maegesho lenye magari ya usafirishaji mizigo, amesikika mtu mmoja akiomba msaada kwa serikali ya Tanzania, akieleza kuwa wao ni Watanzania na kuitaka serikali ya Tanzania kufanya juhudi za kuwaokoa Watanzania 43 waliopo katika eneo hilo, huku wakielezea usalama wa maisha yao huko mashakani. Kundi la M23 limekuwa likiendesha vita kwa zaidi ya miaka mitatu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako limedhibiti maeneo kadhaa ya jimbo la Kivu Kaskazini. Kwa jinsi mambo yalivyo hadi hivi sasa, kuna hofu kwamba huenda vita vya kikanda vikazuka baada ya kundi hilo kukaribia mji wa Sake ulioko takriban kilomita 20 magharibi mwa barabara kuu ya jimbo la Kivu Kaskazini kuelekea Goma, mji ambao kundi la M23 linautaka kwa nguvu. Hii ni baada ya kundi hilo kuteka mji wa Minova katika jimbo la Kivu Kusini, takriban kilomita 40 kutoka Goma mwanzoni mwa wiki iliyopita. Focus News Tanzania TV1 tunaendelea na juhudi za kuzitafuta mamlaka nchini Tanzania ili kujua ni juhudi gani zinafanywa ili kuweza kuwaokoa Watanzania hao wanaosemekana kuzingirwa na kundi la M23, huku mabomu na risasi zikirindima katika eneo la Jambo Safari jirani kabisa na uwanja wa ndege wa Goma.
Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Jambo Safari. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa, kututoa hapa. Tunaomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa wako na MONUSCO. Shida ni kwamba hatuna mawasiliano nao, hatuna namba zao, ni jirani sana, haifiki hata kilomita 1. Tunaombeni msaada, tuko Watanzania 43. Hatujui nani anakuja kututoa. Maana waasi washatuzunguka. Nadhani mnasikia kabisa jamani. Sisi ni Watanzania wenzenu, mnasikia. Tunaombeni msaada jamani. Si wanavunja geti. Tunaomba msaada. Tuko Watanzania 43. Tumezingirwa. Ni milio ya risasi tu. Hatujui mtu atakaye kuja kututoa humu ni nani. Hawa jamaa wakitukuta humu wanatumaliza. Jamani, mnasikia mabomu hayo? Hawa wakitukuta humu wanatumaliza. Mungu wangu. Tanzania tunaomba msaada. Tanzania tunaomba msaada. Tumeni kwenye magrupu tuweze kuja kuokolewa. Tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, maeneo ya airport, airport Goma.
Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.